Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mheshimiwa Joseph Kasheku Msukuma.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Nilitarajia kushika shilingi kwenye mshahara wa waziri kuhusiana na lile swala la kuongeza shilingi 50, lakini kwa maelezo mazuri ya Mheshimiwa Waziri Profesa na mikakati aliyoiweka, naondoa hoja yangu Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante. Mheshimiwa Gibson.
Asante sana mwenyekiti. Mwenyekiti, mimi naomba nipate commitment ya serikali kwenye swala la kuondoa kodi katika mitambo ya kuchimbia maji, lakini pia mitambo ya kutengenezea mabwawa na pia pampu zile za sola ambayo itafanya urahisi wa kupeleka maji haswa huko vijijini, maji wafikie mpaka mlangoni. Nilikuwa naomba commitment ya serikali kwamba iweze kutusaidia kufanya jambo hili, na kama hatutapata commitment ya uhakika, basi ningeomba na wabunge wenzangu nijenge hoja ili tuweze kuijadili, ili tuweze kupata uhakika kwamba jambo hili sasa ni muda wa kufanyikiwa, ili mitambo yote hiyo iondolewe kodi, upatikanaji wa mabwawa lakini pia na visima iweze kushuka bei, private sector iweze kuunga mkono juhudi za serikali. Asante.
Asante. Mheshimiwa Naibu Waziri Wizara ya Fedha na Mipango.
Mheshimiwa Mwenyekiti, namshukuru sana Mheshimiwa Jitson kwa hoja yake hii. Na serikali tunatambua umuhimu wa mitambo hii ya kuchimbia maji, na Mheshimiwa Jitson naamini anafahamu kabisa kwamba serikali kwa sasa iko kwenye mchakato wa kubadilisha kodi mbalimbali na tozo mbalimbali. Kikosi kazi kipo kazini na tayari tumeshakaa kikao cha kwanza. Naomba kumwambia Mheshimiwa Jitson kwamba kwanza nimshukuru yeye kwa kuliona hili na kuendelea kuwatetea wananchi kwa ajili ya jambo hili. Maji tunayahitaji sana. Namshukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa sababu nimeona amewasilisha hiki anachokiongea ndani ya bunge lako tukufu, na serikali tunaendelea kuyachambua maombi haya yote, na tunapokamilisha, tunapokuja na finance bill, naomba nimwambie Mheshimiwa Jitson kwamba anafahamu utaratibu ulivyo, basi jambo hili naomba asiliwahishe. Bunge ni hili hili, tutaongea hapa hapa kwenye ukumbi huu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimwombe sana Mheshimiwa Jitson asikamate shilingi ya Mheshimiwa Waziri wa Maji. Asante sana.
Asante Mheshimiwa Gibson.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naamini wazo aliotoa Mheshimiwa Naibu Waziri na tayari kwa sababu iko ofisini kwake na iko kwenye task force yake, naamini mwaka huu itafanyiwa kazi. Nashukuru, naunga mkono.
Asante, tutasubiri sio mbali. Mheshimiwa Richard Mbogo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa nafasi. Mheshimiwa Mwenyekiti, hoja yangu ni swala la mpangilio wa kibajeti ambalo mahususi linahusisha halmashauri ambazo ziko chini ya 50% kwa wananchi wanaopata maji safi na salama. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunajua sera ya maji ya mwaka 2002 inatakiwa wananchi wapate maji ndani ya mita 400, lakini halmashauri nyingi zinapata fedha ndogo ya kibajeti ambapo hawezi kukidhi kufikisha wastani wa kitaifa wa 2020 wa 85%. Sasa kama maelezo yatakuwa ni mazuri, sitakuwa na kusudio la kushika shilingi. Je, serikali iko tayari kuboresha randama ili zile halmashauri ambazo zinapata chini ya 50% wananchi wanapata maji safi na salama waweze kuongezewa mgao na ili malengo ya kufika 85% 2020 yaweze kufikia hata kwa uchache? Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru.
Asante.
Mheshimiwa Waziri wa Maji.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Richard kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi na imesema wazi wazi kwamba itapofika mwaka 2020 Watanzania wanaopata maji vijijini lazima wawe 85%. Kwa vile sisi kama serikali tumejipanga kuhakikisha kwamba tunafikia malengo hayo, na zile halmashauri ambao ziko chini kabisa tutatumia nguvu kubwa tuweze kupeleka maji zaidi au tupeleke miradi ili tuweze kufikia asilimia hiyo, kwa sababu tumewekea ahadi na wananchi, lazima tuitekeleze.
Asante Mheshimiwa Mbogo Richard.
Mheshimiwa Mwenyekiti, commitment ya serikali nimemsikia Mheshimiwa Waziri, lakini lengo ni kwamba kuna halmashauri ambazo ziko chini ya 50%. Sasa je, anatoa commitment ipi ya kuzisaidia ziweze kibajeti ziweze kupanda angalau kusogea hata kwa 60%? Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kama maelezo ya Mheshimiwa Waziri yatajikita zaidi, nitatoa hoja tuweze kulijadili.
Katika hatua hii Mheshimiwa, toa hoja tu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kutoa hoja.
Hojaungwa mkono. Tunaendelea. Mheshimiwa Ritta Kabati.
Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi nikushukuru kwa kunipa nafasi ili niweze kutoa hoja yangu kwa Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ni mjumbe wa kamati ya maji na niipongeze sana serikali kwa kazi nzuri ambayo imekuwa ikifanya katika miradi ya maji. Kwa kuwa kuna miradi mikubwa ya maji kupitia mabonde, mito, maziwa, na hii miradi mikubwa huwa inachukua muda mrefu sana kukamilika. Inaweza kuchukua miaka 3, miaka 4, 5 mpaka 6. Na kwa sasa hivi tunavyo visima, karibu nchi nzima kuna visima vidogo vidogo vingi sana ambavyo vimekuwa vikiwasaidia wananchi. Lakini hivi visima, kuna visima ambavyo ni vibovu, havifanyi kazi, kuna visima vingine vinafanya kazi lakini ni virefu, vifupi. Sasa nilikuwa naomba wakati tunasubiri hii miradi mikubwa, nini mkakati kabisa wa serikali wakahakikisha kwanza kabisa tunajua kwamba vitakavyokuwa vinakarabatiwa hivi visima vitamtua ndoo mwanamke kichwani, na ndio nia yetu. Na hata wakati wa kujadili kina mama wengi, kina baba wengi wamekuwa wakilalamikia hivi kuhusiana na maji. Lakini kuna haya maji yamesababisha hata ndoa za kina mama. Kuna mwenzetu mmoja,
Mheshimiwa Rita, unataka.
mimi nilikuwa naomba mkakati wa muda mfupi wa ukarabati wa hivi visima wakati tunasubiri miradi hii mikubwa ya maji ni nini? Serikali labda ituambie ili kusaidia ili tatizo la maji nchini.
Asante Mheshimiwa Waziri wa Maji.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swala la Mheshimiwa Kabati kama ifuatavyo. Wakati nahitimisha hoja yangu hapa, nilisema kwamba tutatoa karatasi ambayo kila mbunge mwenye mahitaji ya visima ambao ama kuna visima ambavyo havifanyi kazi watuandikie serikali tuweze kutatua tatizo hilo. Kama ninavyosema mara nyingi, nia ya serikali ni kuwapelekea Watanzania maji safi na salama.
Mheshimiwa Rita.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru, lakini pia nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri, na niombe kweli na niombe wabunge wote tulete hizo orodha na tuombe serikali haya majibu yawe ya uhakika ili kuhakikisha kwamba maji yanapatikana katika nchi nzima na wanawake na kina mama wote tupate hii miradi ya maji.
Asante Mheshimiwa Dr. Kiruswa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana na hoja zangu za msingi zimejibiwa kwenye hotuba ya waziri, lakini nina moja ambalo kuna moja naomba kuongezea Mheshimiwa Mwenyekiti kuhusu mabwawa.
Asante
Amesema atapitisha karatasi ili watu wote wenye shida ya visima virefu waweze kuorodhesha. Naomba amake commitment kwamba mabwawa ambayo ndio tegemeo la nyanda kame za nchi yetu kwa sababu ya kukamata au kuteka maji ya mvua inaponyesha, pia apitishe karatasi tumweleze, maana tuna mabwawa mengi yaliyopasuka kwa sababu au kujaa udongo katika sehemu mbalimbali za nyanda kame za nchi yetu. Asante.
Mheshimiwa Waziri wa Maji.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tutafanya hivyo kama alivyopendekeza Mheshimiwa mbunge, tutaleta list afu tutafanya hiyo kazi.
Asante. Mheshimiwa Stanislaus Mabula.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nilikusudia kushika shilingi juu ya ucheleweshwaji wa finance agreement ambayo ingesaidia ujenzi wa chanzo kipya cha maji ambayo kiukweli yangepeleka maji maeneo ya wilaya za Ilemela kule Buswelu, Buhongwa, Nyamagana, Kisesa kule Magu pamoja na Usagara kule Misungwi, lakini maelezo ya Mheshimiwa Waziri ya awali yamejitosheleza na hivyo naondoa hoja yangu. Asante sana.
Asante.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.